DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari. Colombia yavunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel kufuatia vita vyake huko Gaza. Umoja wa Ulaya kuipatia Lebanon msaada wa dola bilioni 1 kukuza uchumi wa taifa hilo. Na watu 48 wafariki nchini China baada ya kuporomoka kwa barabara. Habari kamili. Bogota. Rais wa Colombia Gustavo Petro ametangaza kuwa nchi hiyo imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel kutokana na uwepo madarakani wa serikali walioituhumu kuendesha mauaji ya kimbari katika vita vyake huko Gaza. Rais Petro ametoa kauli hiyo jana katika mji mkuu wa Colombia, Bogota, wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi na kusisitiza kuwa ulimwengu hautakiwi kukaa kimya.
No puede ser, no puede volver, no pueden llegar las épocas
Hilo haliwezi kutokea. Hatuwezi kurejea katika nyakati za mauaji ya halaiki, mauaji ya kuwaangamiza watu wote huku tukiangalia bila kuchukua hatua.
exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, ante nuestra pasividad.
Ikiwa Palestina itasambaratishwa, basi ubinadamu nao utatoweka.
Si muere Palestina, muere la humanidad.
Mnamo mwezi Oktoba, Gustavo Petro alilinganisha vitendo vya jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza na uhalifu uliofanywa na watawala wa Kinazi wa Ujerumani. Kujibu kauli hiyo, Israel ambayo ni muuzaji muhimu wa vifaa vya kijeshi kwa Colombia ilitangaza kusitisha mkataba wa mauzo ya silaha kwa taifa hilo la Amerika Kusini. Beirut. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen yupo ziarani nchini Lebanon na amekutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa muda wa nchi hiyo Najib Mikati pamoja na viongozi wengine mjini Beirut. Von der Leyen ambaye ameambatana na rais wa kisiwa cha Cyprus Nikos Christodoulides ametangaza kuwa Umoja wa Ulaya utaipatia Lebanon msaada wa euro bilioni 1 ili kusaidia kukuza uchumi wa taifa hilo. Mkuu wa majeshi wa Lebanon Joseph Aoun na waziri wa mambo ya kigeni Abdallah Bou Habib ni miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo. Lebanon yenye zaidi ya wakimbizi 800,000 wa Syria wanaoishi katika umaskini mkubwa imekuwa ikikabiliwa na mgogoro wa kiuchumi tangu mwaka 2019. Beijing. Idadi ya watu waliofariki kufuatia mmomonyoko wa udongo kwenye barabara kuu katika mkoa wa Guangdong kusini mwa China imeongezeka hadi watu 48 huku wengine 30 wakijeruhiwa. Hayo ikiwa ni kulingana na vyombo vya habari vya serikali ambavyo vimeeleza pia kuwa juhudi za uokoaji zinaendelea. Hapo jana sehemu ya barabara inayotoka katika mji wa Meizhou kuelekea kaunti ya Dabu iliporomoka kutokana na mvua kubwa zilizonyesha eneo hilo, jambo lililopelekea magari kadhaa kuanguka kwenye korongo la karibu mita 18. Katika wiki za karibuni, mji wa viwanda na wenye watu wengi wa Guangdong umekuwa ukikumbwa na msururu wa majanga yatokanayo na hali mbaya ya hewa, ikiwa ni pamoja na dhoruba. China hutoa idadi kubwa ya gesi chafuzi kwa mazingira, lakini imeahidi kupunguza maradufu uzalishaji huo ifikapo mwaka 2060. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kiev. Shambulio la kombora la Urusi limepelekea watu 14 kujeruhiwa katika mji wa Odessa kusini magharibi mwa Ukraine. Hayo yameelezwa na meya wa jiji hilo Gennady Trukhanov, ambaye ameongeza kuwa vikosi vya uokoaji vilikuwa vikikabiliana na moto mkubwa bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Mji wa Odessa wenye bandari kwenye Bahari Nyeusi ni muhimu kwa mauzo ya nje ya Ukraine na umekuwa ukilengwa mara kwa mara na mashambulio mabaya ya Urusi. Jana maafisa katika mji huo walisema watu watatu waliuawa katika shambulio la kombora la Urusi. Ukraine imesema pia kuwa imeharibu kiwanda cha kusafisha mafuta cha Urusi huko Ryazan, takriban kilomita 200 kusini mashariki mwa mji wa Moscow. Berlin. Idadi ya watoto wanaozaliwa na ile ya watu wanaofunga ndoa nchini Ujerumani imepungua mnamo mwaka 2023 hadi kufikia kiwango cha chini kabisa katika kipindi cha miaka kadhaa sasa. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya takwimu ya shirikisho ambayo imesema watoto 693,000 walizaliwa nchini Ujerumani mwaka jana, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi tangu mwaka 2013.
Idadi hiyo ilipungua kwa asilimia 6.2 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo watoto 738,819 walizaliwa. Mwaka jana idadi ya watu wanaofunga ndoa imepungua pia kwa asilimia 7.6 ambapo watu 361,000 waliorodheshwa kama wanandoa. Vikwazo vilivyowekwa wakati wa kupambana na janga la Uviko 19 vinatajwa kuchangia hali hii. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.